Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa ujenzi wa barabara Mji Mwema kwa kiwango cha lami nyepesi, yaani double surface dressing, imejengwa kwa urefu wa kilomita 2.2 kati ya kilomita 3.64, ambapo gharama halisi ya mradi huu ni shilingi bilioni 1, ambapo taasisi iliingia mkataba wa shilingi milioni 997 941,650. Kazi zilizofanyika ni kujenga barabara, kujenga makaravati, kuchimba na kujenga mitaro ya maji na uwekaji wa taa za barabarani. Kwa sasa mradi huu upo katika kipindi cha matazamio yaliyoanza Disemba tarehe 5 mwaka 2022 na yanayotarajia kukamilika tarehe 5 mwaka 2023. Mradi huu umetekelezwa na mkandarasi mzawa Ovans Construction Limited wa sanduku la posta 170 Mbinga tangu tarehe 27 Oktoba 2022.
Lakini baada ya kupokea taarifa, mbio za Mwenge wa Uhuru zimefanya ukaguzi kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi. Kwa upande wa nyaraka, Mwenge wa Uhuru umebaini nyaraka hazina tatizo, zipo vizuri tu. Lakini sambamba na ukaguzi wa nyaraka hizo, pia mbio za Mwenge wa Uhuru zimekagua mradi wenyewe ili kuhakikisha kwamba ubora na viwango vinavyotakiwa vimekidhi, sambamba na kuangalia matumizi ya fedha ambayo yametumika ikiwa kweli yana uhalisia na muonekano wa mradi husika. Hivyo kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023, napenda kwanza nisisitize yafuatayo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatambua barabara yetu ipo katika kipindi cha matizamio kwa kipindi cha mwaka mmoja. Hivyo nikuachie wewe, nikuelekeze kuhakikisha kwamba wewe pamoja na mkandarasi na wasimamizi na mafundi wote wa barabara munaendelea katika kipindi hicho cha mwaka mmoja kuzingatia viwango na ubora uliotakiwa katika matumizi katika muda huo wote wa matizamio. Na ikumbuke, lakini sambamba na hilo niwaagize waheshimiwa viongozi pamoja na wananchi walio karibu na barabara hiyo. Ndugu zangu, barabara hii serikali imetoa fedha nyingi. Barabara hii inaenda kuwasaidia wananchi ili kuweza kufanya huduma za usafiri na usafirishaji kwa haraka zaidi. Hivyo niwaombe tushirikiane muda wote kuhakikisha mitaro inakuwa safi muda wote. Kazi ya kusafisha mitaro si kazi ya TARURA, ndugu zangu. Tuhakikishe tunaimarishana na kuhamasishana swala zima la uhifadhi na usafishaji wa mazingira yetu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha mitaro tunaisafisha ili kuendelea kutunza na kuifanya barabara yetu iwe imara na madhubuti zaidi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hivyo, mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimeridhika na maendeleo ya mradi ulipofikia. Hivyo tuko tayari kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la msingi. Asante sana, Mungu.